Walk with me. Q-Boy is in the building, yo.
Bwana, kama upo kwenye Clement 24 live Instagram utamcheki pale vile Msafi himself.
It is what is done, you know.
Ayo.
Umutima wanje niwe wautwaye, mukobwa mwiza we, mugacerere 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 agacerere mugacerere cerere cerere, umutima wanje niwe wautwaye, mukobwa mwiza we, mugacerere mugacerere mugacerere
Agacherere. Agacherere. Agacherere.
Gacherere.
agacerere mugacerere cerere cerere, baby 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 boo, venye unavyonichanganya kwa kichwa mpaka miguu, nitawale kama Mobutu au Nyerere, mikitandani kama Fuso unosegere, nikupeleke nyumbani Madale, tinga vitenge ung'are, ukono ndagukunda zokwama inyuma zokugabira ubusho bwuzuye inkano bwasi buremvye, niwe wautwaye.
Hello. I Q-Boy.
Yo, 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 yo.
What's happening?
In the building, in the building.
Yeah.
Karibu sana Msafi mwenyewe.
Ndani ya maisha.
Mi nasema vipi? Huyu jamaa sio unaona wenzake wamesimama huko nyuma, alikuwa akija simama huko na akija na Wasafi wenzake.
Sasa inabidi wengine ndo wanasimama anakaa. Fresh.
Yeah, that's how life it is.
Aha. Wewe ni kwa wale ambao hawaelewi tunasema nini when you talk about he used to sit behind, kwa sababu ulikuwa you used to be in the Wasafi group, right?
Ndio.
Ila kwa hivi sasa haupo tena.
Yeah, kwa sasa najitegemea mwenyewe. Ndio.
Nini?
Imekuwaje safari sasa hiyo safari ukiwa nje ya Wasafi kwanza?
Safari ipo vizuri kwa sababu one step wanasemaga one step kwenye step nyingine. So hiyo
Kwa sababu ni company ambayo kwa umezoea nayo kila mahali wakienda huko na wao na vitu kama hivyo, lakini sasa hizi uko mwenyewe tu.
ndio. So kama nilikuwa shuleni, sasa nipo nje ya shule.
Inakuwaje?
Ah, umemaliza.
Ndio ni kama ndio.
Kidato cha ngapi ile ilikuwa? Amani, umegraduate university.
Hamna, ni the way unatakiwa unajifunza alafu baadaye unaenda kufanya issue zako mwenyewe.
Aha.
Alafu stories zilikuwa nyingi sana baada ya kutoka Wasafi, kila mtu anaibuka na story yake, lakini uzuri leo tumekupata wewe, tunyoshe maelezo sasa inakuwaje?
Ndio.
Yaani kitu gani ambacho kilikufanya ukatoka mkule? Kwa sababu utapata kila mtu kuja tu na story zake tu.
No, situation ni kwamba unajua unapozaliwa, unapokuwa then unakuwa wanaitagaje, unabalehe.
Yes.
Yani unakuwa, yeah, unakuwa yani una over sasa kujitegemea, yani kwamba wazee sasa mimi inatakiwa nijitegemee.
Adolescent ile.
Sasa kwa hiyo nashukuru sana mmenipeleka shule, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa it's my time now kutizama naweza kujitegemea vipi ili nitengeneze familia yangu ya mbele.
Nakuulizaje? Mbona bado unajiita Q Boy Msafi?
Cause hii jina langu toka before naitwa Q Boy Msafi.
Oh.
Yaani before join Wasafi bado uko unaitwa Msafi tu.
Always since day one.
You're a fashion stylist yourself, right?
It is what it is.
Ulivyokuwa ulikuwa fashion stylist wa Diamond Platnumz.
Ndio.
Sasa hivi are you working with any other artist ama wewe mwenyewe sasa ujivisha mwenyewe sasa?
Kwanza naanza mimi kwa sababu unasema hauwezi kumuokoa jirani hujaanza. Hata maandiko yanasema hivi. Kama unavyoona, eh?
Maandiko wapi pale? Maandiko katika kitabu?
Vitabu vyote kwamba anza kwanza kuzima moto kwako.
Ah, jamani.
Alafu ndo mfuate jirani.
Aha.
So the point ni kwamba right now nafanya kazi na msanii anaitwa Young Dee.
Ah.
Ukitizama kuna nyimbo inaitwa BBM ambayo inaitwa Bongo Bahati Mbaya.
Aha. Aha.
Then na wish kwanza ingepigwa hata katika DJ ungefanya something something that eh.
Something something pale.
So and then nafanya naye kazi na nafikiri kazi zangu zipo wazi. As kama tumefanya kazi moja alitupia vitu vya Gucci hivi, lakini hivi ukienda da Gucci is on fire. Kama hujavaa Gucci.
Afu Nguchoriji manake nani ile I was reading somewhere online, eh? Nani akasema
Mmoja pia wasanii ambao kwa semekana pia anavalia Gucci feki ni yule yule ambaye unampendaga sana, Fino, Fino.
nani? Nani? Fino wangu. Oh my God, I'm dead.
Alikuwa anasemekana jamaa vitu ambavyo anatupia tupia vingi ni fake. Lakini fresh, wewe pia nimekucheki pia kwa hizo video na kuna video moja inayokwenda kwa hivyo hivyo pia ndiye ameshirikishwa na Gaga Blue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uko pale ndani pia.
Clemo, who are those people?
Oh. Wajui.
Siwajui hao watu, naomba nielezwe kina nani.
Fresh, lakini kikubwa ambacho ni wasanii. Nilikuwa nataka kuuliza hivi, uko sign na Touches Sound ama wewe unafanya nao tu kazi, ni biashara mnafanya?
No, kuwa signed ni kitu kingine. Ila ni kampuni ambayo nafanya nao kazi na Kuna vitu vipo under carpet still kwa sababu as nilikuambia kama nilikuwa Dubai, mlipaita Dubai,
Aha. Hey, you had to bring that, sir. Uh-huh. Dubai ulikuwa fanyaje?
Kuna issues zipo chini, yani kwamba under carpet kwamba kuna management ambayo lazima soon itaiweka wazi kwamba mimi nipo chini ya management fulani na vitu kama hizo. So
So far mpaka sasa uko chini ya management yote?
Hamna.
Uko kisolosolo.
Nipo undercover.
All right, now.
Dubai kwa umeenda kufanya show ama matembezi tu?
Dubai nilikuwa na meeting na watu ambao wanataka nifanye nao kazi.
Fashion.
Lakini situation tena pia ikatokea na nikafanya show kule. Kwa sababu watu walijua Msafi is in the building, let's do something.
Ona. Ujamaa kama alivyokuambia, he is an artist as well, I mean a musician, alafu kisha pia anafanya hiyo kazi ya fashion stylist. We have so much tunataka kujua kutoka kwake. But angalia, ukiingia kwenye hashtag yetu ya Konnect TBT Party, utaweka comment yako, tukija tutakuja soma swali lako. Ukiingia FB ama kwenye IG, every platform tunapatikana. In fact, go on Facebook, angalia vibe yetu, tutakuja kuintroduce shortly, lakini sahau kitu ni kufanya nini, Clemo?
Kachora.
Kukachora. Hivyo atakuja kueleza mwenyewe Q-Boy. Kufanikiwa katika hii life, you can make it. Kama hujaweka mikakati. You know, you are now in say kimasomo. You know, unataka kuwa labda professor. Say labda you are doing your diploma. Do you know it is possible? Lakini lazima ukachore, kuweka plans. Na hizi plans inamaanisha kutoa vizingiti, vitu ambavyo vitazuia dreams zako to become a reality. Na mojawapo ni kutumia mipira kila mara unapo unakutana na mpenzi wako, your boo, your sweetie. Si ndio hivi hivi bana? Yeah, ama vipi Q-Boy?
Usiende akapela mzazi.
You know what I'm saying? You know?
Eka kondo mpangoni.
Usiende kiwat now?
Akapela.